Wito umetolewa kwa idara ya usalama kaunti Isiolo kuimarisha usalama wao umeonekana kuzidi kudidimia licha ya kutangazwa kwa operesheni ya kiusalama. Wito ambao umetolewa naye Samuel Wang'ombe ambaye ni moderator kanisa la PCEA kaunti Isiolo, ambaye pia ametaka asasi hizo kuchunguza kwa kina kisa cha kuuawa kwa mfanyikazi wa kampuni ya Kenya Power.
Kwa majina naitwa Reverend Samuel Wagate Wang'ombe, na hudumu na kanisa la PCEA hapa Isiolo Nedeni area. Security hapa Isiolo imeendelea kudidimia. Kila siku napata ripoti kutoka kwa members wetu kwamba sijui wameporwa hapa, wameporwa kule. Kama juzi kuna mtu mmoja anafanya kazi na KPLC aliyeuawa katika kazi. Tunaomba serikali ituangalilie hayo mambo, ihakikishe kwamba kukipatikana mambo ya wizi na mambo ya mauaji inafuatilia hadi mwisho ili kwamba tuweze kuishi kwa pamoja. Kwa hivyo, kwa niaba la kanisa letu tunaomba serikali iingilie haya mambo. Asante.
Aidha, ametaka viongozi wa kisiasa na wale ambao wanamezea viti uongozi kaunti hii kutuliza joto la kisiasa na kazi ifanyike.
Huu mji wetu wa Isiolo ni mji ambao unaathirika sana sana na siasa wakati zimepanda sana. Tunaomba tutulie kidogo, tutulize boli kidogo kama wanasiasa, ili kwamba mwaka huu tufanye kazi, mwaka ujao sasa tupige siasa. Na pia nauliza watu wote, vijana, wazee na wamama, wote wawe kadi ili mwaka wa 2027 twende kwa debe, kila mtu achague serikali na yule kiongozi ataona anamfaa na mwenye atamsaidia kuendelea kujenga nchi. Sisi hatupeani msimamo wetu, maana tunaongoza watu wa tabaka mbalimbali, tunaongoza watu kutoka background tofauti na misimamo tofauti. Kile tunaomba ni tutulize boli kidogo, alafu siasa zinoge ijapo mwaka wa 2027.
Wakihutubia wanahabari baada ya kuongoza ibada ya kustaafu kwa mzee wa kanisa hilo David Nyoro Waithaka, ambaye pia ni mwakilishi wadi ya Bulapesa, viongozi wa kidini amtaka Rais William Ruto kushughulikia bei ya mafuta, wakisema kwa sasa Wakenya wengi wanaumia.
Tunataka kuuliza serikali yetu tukufu ambayo imeendelea kuhakikisha kwamba tuna usalama hapa Isiolo, ituangalilie hali ya maisha, maana maisha yetu imeendelea kupanda sana sana hapa Isiolo. Tuko na washirika wengi sana siku hizi ambao hawawezi pata chakula mara mbili kwa siku, maana gharama ya maisha imepanda sana. Hasa tungetaka ishughulikie bei ya mafuta, ambapo mafuta inapofika hapa Isiolo tunalipa zaidi ya shilingi 200 kwa lita kwa petroli, ambazo sio pesa rahisi kupata, hivi kwamba imeaffect biashara zetu, imeaffect maisha yetu, hata ingawa tunajua kwamba kuna vita kule Iran ambayo imesababisha ongezeko la bei. Tungeomba serikali itafute njia ya kuteremsha bei ya mafuta ili watu wetu waendelee kujikimu kimaisha, biashara ziinuke tena, usafiri uinuke tena, maisha yainuke tena. Kwa hivyo tunaomba rais wetu ambaye tunayempenda kwamba ashughulikie hilo neno.
Kwa jina naitwa Jocelyn Kagendo kutoka kanisa la PCEA Mchungaji Mwema Church na pia mwakilishi wa kina mama NCCK Isiolo County and Upper Eastern Region. Nimesimama hapa kuongea na rais wetu kwa ajili ya vile maisha yamekuwa ngumu. Juzi tumeona mafuta ya kwamba imepanda, na wakati mafuta imepanda, bei ya vifaa vyote huwa vinapanda. Hata tukitazama nauli, siku hiyo mafuta ilipanda, nauli iliongezeka. Mahali hata tulikuwa tunalipa 100 kwa bike, Saa hii tunalipa 150. Tukienda kwa soko kila kitu imepanda bei. Tukienda kwa supermarket kila kitu imepanda bei. Tunaomba rais wetu ambaye tunayempenda na tunajua ndiye amekalia kiti, ndiye president wetu Dr. William Ruto, asikie kilio chetu tukiwa wananchi wa Kenya. Hata kama mafuta ilishuka kidogo, tungeomba ya kwamba ishuke zaidi, kwa sababu mafuta ikipanda kila kitu kinapanda bei. Maisha imekuwa ngumu. Kuna hata familia saa hii haiwezi kaweka kwa meza chakula mara tatu. Kuna wanalala hoi, na hata tunaona mambo ya school fees pia masomo imekuwa juu sana. Kwa hivyo tushughulikie mwananchi wa kawaida anaumia, kwa sababu wakati maisha imeenda juu, maisha imepanda, yule mtu ameajiriwa mshahara uko pale pale, hajaongezewa mshahara. Yule mtu ambaye hata amekodisha nyumba, mpangaji amepandisha nyumba, na huyu mtu ambaye amekodisha nyumba hakuna kitu ataongezewa. Kwa hivyo tutazame huku chini, watu wanalia, ili nawe tuweze kujivunia Kenya na tuweze kujivunia vile tulimchagua 2022.
Huku pia wakihimiza serikali na upinzani kutoendeleza siasa za matusi za kuchochea na kugawanya Wakenya na badala yake watulize joto hilo hadi mwaka wa uchaguzi.
Kweli siasa zimepanda sana. Kuna upinzani upande huu na kuna serikali upande huu. Tunawauliza hata wanapojibizana, tuheshimiane kama viongozi, tusitumie matusi, maana tuna watoto walio nyuma wetu wanatuangalia, na hatugetaka vita ya matusi katika nchi yetu. Kwa hivyo walioko upinzani, hata tunapoongea na serikali tuongee kwa njia ya heshima. Pia walioko kwa serikali wanapojibizana na walio kwa upinzani pia tuongee kwa heshima, na tunajua kwamba hizo tofauti pia zinakuwaga mzuri, maana zinajenga. Sio lazima sisi wote tukubaliane jambo moja, lakini ombi letu ni kwamba tufanye siasa kwa heshima, tupendane, maana tutakapomaliza uchaguzi sisi wote ni Wakenya. Tusiharibu nchi yetu tunayoenzi. Asante.
Ya siasa inaendelea na 2027 haijafika. Mimi ningeomba viongozi wetu, kwa sababu kumebaki mwaka mmoja, mwaka mmoja wanaweza tufanyia kazi. Kuna zile ahadi waliahidi watu wakati walikuwa wanaomba kura, na kuna mambo mengi hawajatekeleza. Kwa hivyo badala wajihusishe na siasa, warudi mashinani wakafanyie watu kazi ile waliwaahidi watawafanyia, kwa sababu wakiongea mambo ya siasa tunaona kuna malumbano kati ya serikali na opposition. Kwa hivyo huyu mwananchi ambaye ako na njaa hata hataki kusikia mambo ya 2027 kwa sababu anashindwa wale tulichagua for now wamefanya nini. Kwa hivyo kuna muda watu warudi mashinani watekeleze ile miradi. Kuna ingine miradi wameanzisha miradi lakini haijakamilika, iko pale tu. Warudi kama kuna mahali waliahidi watu maji, waende wakachimbe boreholes watu waweze kupata maji. Kuna wale waliahidi watu barabara, waende wakatengeneze zile barabara. Wakati kama huu mvua imenyesha, barabara nyingi zimeharibika sana. Kwa hivyo mwananchi wa Kenya anataka kuona maendeleo, hataki kusikia maneno matupu hayana matendo. Na ningeomba pia kwa wanasiasa, tumeshuhudia wakati tuko kwa nyumba, kuna baba, kuna mama na kuna watoto. Tumeshuhudia wanasiasa wa upinzani na upande wa serikali wakirushiana maneno ambayo hayana heshima. Mimi ningeomba hivi, wakati umechaguliwa ukiwa kiongozi, ujue ya kwamba you are role model, na wale wako nyuma yako wanakutazama, na vile wataonyesha vijana wetu ndivyo hata watakaa kesho. Kwa hivyo tunaomba hata wakiwa ni viongozi, tunajua ni baba, tunajua ni waume wako na mabibi. Kwa hivyo tunataka kuona hiyo picha ya mama ama ya baba Hata wakati wanaendelesha siasa zao, heshima si utumwa. President aheshimu kila mtu, na ajue ya kwamba he is the symbol of unity. Gachagua hajaajiriwa na serikali. Kwa hivyo hakuna wakati mwananchi wa Kenya atauliza Gachagua swali, lakini president ndiye tuliamuka 2022 tukamchagua, na kuna mambo mengi mazuri alituahidi. Tungeomba asisikilize vile upinzani unasema, kwa sababu upinzani hauna kazi ingine isipokuwa ni hiyo.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wachombi Kamachu.